Naam, hujambo mwanasoka, nikuite mwanasoka ama mwanakandanda. Karibu katika dimba nambari 1 la michezo. Nikukaribishe wewe ambaye bado hujasubscribe, na kama bado hujasubscribe basi nakusihi tafadhali usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe unakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa mbalimbali kama hizi za michezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali, lakini leo nimekuletea taarifa ya moto ya moto ya moto kwelikweli, taarifa ambayo inatoka jikoni hivi sasa kuelekea pale mjini Kariakoo kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, kama mlikuwa hamjui, sasa leo nimewaletea taarifa ama nimewaletea taarifa hii ili niwajuze. Ebana, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, sasa kaeni tayari kujua taarifa hii, kwani klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha kukamilisha dili la kumsajili beki kitasa kutoka pale Coton Sports ya Kameruni. Beki huyo mwenye umri wa miaka 24 anajulikana kama Che Fondoh Malone. Mchezaji huyo anakipiga katika klabu hiyo ya Coton Sports. Awali tuliambiwa kwamba dili hilo linaweza likapaa nanga kujiunga kwake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vinasema kwamba klabu ya Simba tayari imekwisha kukamilisha dili hilo kwa kutoa kiasi cha dola 100,000 ambayo sawa na milioni 200 za Kitanzania. Bana, awali tuliambiwa kwamba mchezaji huyo huenda asijiunge na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwani klabu yake awali ilikuwa kitia ugumu kwa mchezaji huyo kujiunga na wababe hawa wa mjini Kariakoo. Lakini mchezaji mwenyewe alionyesha mapenzi ya kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwani tayari mchezaji huyo amekwisha kubaliana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa maslahi binafsi kama vile mshahara na mengine na malupulupu na bonus zingine zingine. Lakini mchezaji huyo yuko tayari kutua hivi sasa nchini Tanzania ili kujiunga na wababe hao ambao tunatarajiwa kwamba kuwaona katika michuano mbalimbali barani Afrika, kwani tukumbuke kwamba Simba itashiriki michuano mipya barani Afrika ambayo inajulikana kama Super League na ile michuano mikubwa barani Afrika ambayo inajulikana kama CAF Champions League, ambapo Simba tulishuhudia kwamba ikiishia robo finali pale katika uwanja wa Mohamed wa tano nchini Morocco ilikitolewa dhidi ya Wydad Casablanca. Bana, sasa katika tetesi za hizi nini maoni yako juu ya tetesi ambayo inayohusu ama dili hili ambalo limekamilika tayari kwa wana Simba? Je, nini maoni yako? Usisahau kusubscribe. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kutenga ama kusha kusubscribe channel hii ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea na kujiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mengi na mengi usisahau kusubscribe channel hii. Asante.